Mohana, Mohana, mimi sikuelewi kabisa. Una uhakika huko tunakoelekea ndo huko unakosema ndege zinapokaa? Kwa sababu sioni hata dalili ya ndege zenyewe.
Hivi babangu jamani, mbona unakuwa kama mtoto? Huoni gari inaenda hii? Huko airport tutapakuta. Mimi sijui tutapakuta wapi, sijui ndotoni, sijui wapi, lakini huko ndiko nakokupeleka. Babangu, wewe kuwa mvumilivu, mbona safari tutaifika. Tena utaifurahia safari hii kwa sababu vitu nitakavyokuwa nakupatia huko vitakuwa vitu vikubwa vya gharama, vitu ambavyo umekuwa ukiwaza kila wakati katika akili yako na kuweza kunisumbua. Babangu, vumilia.
Hii gari Mohana iko kama inaelekea kule kijijini Masumbuko, alafu unaniambia unanipeleka wapi? Kwenye kiwanja cha ndege. Mohana, Mohana, tusije tukakoseana adabu kabisa. Mimi ni baba yako, huwezi kunibeba kama fuko la taka. Unanipeleka wapi? Hmm? Tatizo ni nini? Kwa nini hukuniambia kuanzia mapema huku tunakoelekea siko huko ulikokuwa umeniambia? Umeniamsha asubuhi na mapema nikajua tunaenda mahali pa maana, kumbe hakuna.
Babangu, yaani kumbe tunaelekea Mazubuko. Basi ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa sipaelewi, nilikuwa sipaoni. Unajua baba, ngoja nikwambie. Mimi nakupeleka huku kwa sababu kuna kiwanja ambapo mimi nimenunua. Hicho kiwanja nataka nijenge zinga la hoteli. Sasa hiyo hoteli na hicho kiwanja nataka ukanisaidie kuangalia ramani na pia uniangalizie hicho kiwanja kama kitafaa kujenga hiyo mjengo ambao nataka kujenga.
Huko ulipolala mimi nilipo ndipo nilipoamkia. Usisahau kwamba mimi ni mzazi. Yaani unipeleke mimi nikaangalie kiwanja. Umekosa maeneo yote ya kwenda kununua kiwanja ukaenda kununua Mazibuko. Eh? Kule Mazibuko kuna nini ambacho kitakufanya wewe ukajenge hoteli? Nani analala hotelini? Watu wenyewe nyumba za kulala hawana, ukawajengea hoteli. Mohana, hebu niambie, unanipeleka nyumbani na ni kwa sababu gani ambazo zinakufanya mpaka unipeleke Mazibuko?
Unajua tatizo lako baba, wewe unapenda kudharau sehemu ulipotoka. Kule sasa hivi kuna watalii ambao wanaweza wakaja wakataka sehemu ya kulala, hawana sehemu za kulala. Lakini pia baba, kule ni nyumbani kwetu, lazima tupaendeleze. Inabidi tupajenge vizuri, maisha yawe mazuri, ili hata wawekezaji wanapokuja waweje wawekeze kwetu. Baba, umesahau mimi nina idea mbalimbali za biashara? Umesahau? Shauri yako.
Mimi nakwenda huko Mazibuko, lakini nikwambia kitu kimoja mwana, sitokaa hata wiki ikamalizika. Siwezi kukaa kwenye takataka nikakaa naangalia buibui, tanda bui zimejaa paa zima, huku mende wanapita, huku mapanya wanasonya. Hayo siyo maisha yangu tena.
Wala usijali babangu, hata siku moja hutomaliza. Haya baba, ukakae usije ukaanguka hapa, safari ikawa imeingia kijidudu. Gere, mimi sikuelewi kabisa, mipango yako ni ipi? Unaniacha huku nyumbani, husemi kitu chochote, unaenda huko. Nimesha kuomba Gere, niweze kutoka huku nyumbani na kuweza kufanya kitu chochote ambacho kitaweza kuniingizia chochote. Nakaa huku ndani wakati mwingine nalemewa jamani, na ndiyo maana huko miguu inakonitoa na kuanza kuniuma. Mara napata magonjwa mgongo, mara napata magonjwa hata hayaeleweki, kwa sababu tu niko huku ndani Gere. Lakini we unatoka unakwenda unatembea una nini, umenyosha viungo.
Hivi wewe ni mipango gani ambayo unaiweza? Umeacha kufanya kazi ukiwa kijana mdogo, sasa hivi ndo unakuja kunisumbua Gere wakati umeshazeeka. Kwa nini usitoke na kuzunguka hii nyumba? Kwa nini usifanye kazi unamtegemea yule mdogo wako na wafanyakazi walioko katika hii nyumba? Halafu unaniuliza Gere nifanye kazi gani? Kazi ya hapa nyumbani yenyewe imekushinda. Unataka kazi gani mimi nikupatie wewe mwanamke? Kama sio unanitafutia tu sababu ya mimi kukuongelesha vibaya.
Gere, hata siku moja hujawahi kunishirikisha katika biashara unazozifanya, ni kana kwamba uniamini. Lakini alikuja kale kasichana kadogo jamani, uliweza kukashirikisha katika kila kitu. Sio ndugu yetu, sio jamaa yetu, sio rafiki yetu, lakini uliweza kumshirikisha, na baadaye akafanya kitu gani? Akapata kazi sehemu nyingine, akakuacha hapo. Sasa hivi unamshirikisha eka kasichana kengine keupe aka.
Kitu ambacho kitakumaliza wewe, kitu ambacho kitakuharibu ni wivu uliokuwa nao.
Wivu uliokuwa nao ndio utakao kuharibu wewe. Wewe unaweza kufanya kazi gani? Nikikupatia kazi ya baa wewe unaweza? Nikisema ukae pale uanze kuwaitisha wateja unaweza? Ni mteja gani atakaye kuja na kununua? Inabidi hata uwe na tabasamu katika sura yako. Tokea nimekuoa, mwanamke ni kukunja tu ndita, kama uko kwenye ugomvi saa zote.
Gere, mimi sina wivu wowote, lakini najaribu tu kuweza kukueleza yale ambayo niliyokuwa nayo katika akili yangu. Sina mtu yeyote ambaye anaweza kunisikiliza, hata mume wangu mwenyewe. Nimekaa na kukuhudumia kila wakati, lakini bado hata kunisikiliza huwezi. Naumia sana Gere. Tambua mimi ni mkeo. Hata ukipata shida sasa hivi, mimi ndo wa kwanza ambaye nitakaye kukimbilia na sio wale.
Unadhani hata usiponikimbilia kwamba nitakosa watu wa kunikimbilia? Sikiliza nikwambie mwanamke, huwezi kunipangia ni nini cha kufanya. Hayo ndo maamuzi yangu.
Mama Mohana, nimesikia unatafuta mtu wa kuweza kukulimia shamba lako. Niko hapa jasiri, tena mwongoza njia wa mashamba. Naweza kulima na nitalima mpaka vile niweze kufukua ardhi yote iweze kuja juu. Nipatie hiyo kazi mimi. Kiukweli, hapa kijijini kila mtu ananidharau. Nitakapokuwa na pesa hata 200 300 itaweza kubadilisha siku moja ndani ya familia yetu.
Kashata, hayo maneno unayozungumza na wewe hamwendani kabisa. Sote tunajua hapa kijijini namna ulivyokuwa haupendi kulima, na ndiyo maana uliamua kuolewa mjini ili kuepukana na mambo haya ya shamba. Hebu niambie, ni nini kilichokurudisha huku kijijini mpaka ukaja ukarejesha maisha yako kwa Kibao Kata, mtu ambaye hapendi kufanya kitu chochote, anapenda kusubiri kupatiwa ndipo aweze kula.
Mama Moana, yaani wewe watoto wako wamekwenda huko mjini wakafanikiwa, hawatukumbuki sisi wa kijijini. Hata sisi tulikuwa tunatafuta maisha, ndiyo maana tukakubali kuolewa mjini. Lakini Mama Moana, yule mwanaume aliyenioa sio chochote, sio lolote. Yaani ni sawasawa tu nimeolewa na taulo chakavu, hana shughuli na mama yake ana mdomo, ndiye aliyenifukuza.
Lakini Kashata, kama ulikwenda na kufunga ndoa, maana yake wewe ni mke halali wa huyo mwanaume uliyeenda kwake. Sijui alikuwaje, lakini wewe ni mke wake halali. Sasa umewezaje kuyarudisha maisha yako kwa Kibao Kata? Unaona kabisa kwamba Kibao Kata ni mtu ambaye anaweza kukusaidia katika maisha, kwa sababu lengo sio kuolewa tu. Mmepata watoto sasa hivi, Kibao Kata ataweza kuwahudumia?
La hapa kijijini ni umbea, umbea. Mimi nimefunga ndoa wapi? Zaidi ya ile mahari uchwara walioileta pale nyumbani. Hakukuwa na kitu chochote. Mimi nikaona mwanaume wangu ni Kibao Kata, naye yuko kama vile niko naishi na mtu asiyejitambua, hana chochote anachokileta. Nikikwambia nimeshakula mboga za majani mpaka tumbo lenyewe limekuwa la kijani. Nasubiri masikio nayo yaweze kubadilika. Mama Moana, nisaidie hicho kibarua, alafu zungumza na wanao kama wanahitaji usaidizi, niko hapa.
Umeshafikiria kuhusiana na hiyo kazi ya baa? Pindi nitakapokuoa na kukuweka nyumbani kwangu, sitaki uweze kuendelea na kazi kama hiyo. Nataka nikutafutie sehemu nzuri ambayo itakufaa wewe kama mwanamke wa Lorenzo. Nataka nikutafutie biashara ambayo ukikaa pale kweli kila mtu atakuheshimu kama mke wangu. Sitaki kukuona ukiwa unapiga kelele na walevi kama unavyopigaga nao kelele.
Lorenzo, najua kwamba unanipenda na uko tayari kufanya kitu chochote kile ninachokitaka, lakini usisahau kazi hii unayoiongelea ndiyo kazi ambayo inanisaidia mimi maisha yangu kuweza kwenda mbele. Ndiyo, niko tayari iwapo umenitafutia kazi nyingine ambayo nitajua kabisa ni biashara yangu na ni sehemu ambayo naenda kuingiza pesa yangu, nitaachana na hiyo kazi ya baa na kufanya kazi nyingine.
Nafurahi kuweza kufikiria hivyo. Unajua, kufikiria kwamba unaweza kuachana na hiyo kazi ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kunisaidia mimi kuweza kupiga hatua. Nana, sitaki maisha yako yaje yawe tu kama maisha ya kawaida. Nataka maisha yako yaje yawe ni mwanamke ambaye amefanikiwa katika biashara zake. Wewe ni mwanamke msikivu, ni mwanamke ambaye una deserve kila kitu kizuri katika hii dunia.
Asante Lorenzo, nashukuru sana kwa wewe kuweza kufikiria namna hiyo, lakini niseme kitu kimoja Lorenzo, nakuomba usije ukabadilika kama wanavyobadilika wengine, usije ukaniacha katika sehemu ambayo siwezi hata kutoka. Tafadhali nionyeshe upendo wako kama unavyonionyesha hivi sasa hivi mpaka tufike huko mwisho. Unaniahidi?
Mimi nakuahidi, na nikwambie tu, hakuna chochote ambacho kitakachotokea zaidi ya mapenzi yangu kwako.
Hivi wewe umekaa hapa unauza wakati mama yako kule anapigana maututi. Wewe ni mtoto wa namna gani? Umefungua na duka kabisa, huwezi hata kumsaidia mzazi wako akaweza kutoka katika shida ambazo yuko nazo. Eti wewe msichana mdogo, yaani kumbe kweli yule mama alivyokuwa anasema wewe ni mtoto wa laana. Huna uchungu kabisa na yule mwanamke, kana kwamba humjui wakati umekaa naye miaka yote hiyo.
Unajua nashindwa kuwaelewa nyinyi wanawake ni wanafiki sana. Nimekaa hapa nilitakiwa nifanye nini? Unafikiri pesa za kumhudumia zinatoka wapi tusipofungua maduka? Yuko mautiuti. Kwani umesikia mimi naweza kumrejeshea hali yake ya kawaida? Mimi ni daktari. Alafu wakati alipokuwa akininyanyasa, mbona sijawahi kukuona kimbelembele kama unavyokuja sasa hivi? Yaani unajidai wewe ndio ulikuwa na uchungu kuliko hata watu wote, hata watoto wake.
Yaani wewe kuolewa na huyo mzee sasa hivi unaweza kutusi kila mtu. Ulikuwa unateseka, ulikuwa unateseka na nini? Yaani mzazi akitaka kumrekebisha mtoto wake na kumfundisha adabu nzuri, hiyo ni mateso. Ulikuwa na tabia nzuri wewe, asingekurekebisha ungeweza hata leo kuishi na haka kababu. Sikiliza nikwambie wewe mtoto, yule ni mama yako, yuko kule hospitali. Nenda kasaidiane na wale vijana muweze kumhudumia yule mama.
Tafadhali kiranja wa nizamu, usije hapa kwa kunipangia ni nini cha kufanya. Wewe hujanioa, ni kababu kamenioa. Si umesema hapo? Kazee kamoja ni mume wangu. Siwezi kufunga duka langu eti kwenda hospitali. Wema nilioufanya umetosha. Kama wewe kiranja wa zamu, leo itakuwa ni siku yako ya kuweza kumhudumia mgonjwa. Unajidai kama sijui mtu gani yule. Unafiki tu umekujaa. Hospitali kwenyewe hujawahi kukanyaga, na huko hapa unanipigia kelele.
Yaani wewe hiyo laana unayoitafuta.
Hebu nenda bwana, usije ukanipigia kelele hapa. Naenda zako huko, mnafiki mkubwa wewe. Hichi sio kitengo cha upuuzi.
Haka kamama kamekuja kamebadilika. Sasa hivi hata kanaweza kuniita Alex. Yaani kakaniita vizuri kabisa. Mabadiliko ujiji. Wewe unaweza kukaelewa kweli haka kamama ama kanaigiza? Ni maigizo ya hapa na pale. Wakati mwingine kalikuwa kanakuja kanagomba, kanapiga kelele. Yaani hata mtu hivi ukikiona hivi, hey, unaanza kukaza mwili mzima kabla hata akajafika.
Alex, unajua wewe ni mnafiki sana. Kwa nini usifuate mambo yako? Kazi yako ni ya ulinzi, inabidi ufanye kazi yako ya ulinzi. Achana na hawa mabosi. Umepewa nafasi ya kufanya kazi, wewe fanya kazi. Angalau wewe huoni kwamba Furaha amebadilika. Je, angekuwa ni mtu yule yule, nini ambacho kingetokea? Maana yake hali ambayo ingekuwa ni hali mbaya zaidi. Alex, shauri yako.
Mimi na wewe tumekaa tunafanya mazungumzo. Sasa unafiki wangu uko wapi? Unajua tatizo lako na wewe umezidi uoga mpaka unataka sasa kujikojolea. Ngoja nikwambie kitu, hao mabosi nao ni binadamu, lazima tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, sio kukaa na kukimbia kimbia tu hapa. Tunachokimbilia ni kitu gani?
Eli, acha uoga, changamka.
Alex, hebu niache mimi nifanye kazi, kwa sababu kilichonileta hapa ni kazi pekee. Hayo mambo mengine yanakuja kama bonus. Alex, kazi yako ya kukaa hapa na kupiga umbea. Linda geti, usije ukajitafutia matatizo. Shauri yako. Haya, wewe endelea kuwachunguza mabosi. Ukiona mtu amekaa ametulia, jua kichwani kwake kuna mipango ambayo anaipanga.
Na wewe kwa kujidai unafanya kazi kila wakati, yaani kwa kujidai kila wakati uko busy. Ni kazi gani unazozifanya wewe? Sote tunajua hapo tu upo kwa sababu ya yule nani, yule bosi mdogo mdogo. Huyo ndo anayekulea wewe. Nenda bwana.
Acha umbea Alex, hautokufikisha sehemu yoyote. Utabaki tu hapo ukiwa na umbea wako, na watu maisha yao yataendelea kuendelea. Linda, tafadhali usiniletee attitude katika kazi. Mimi na wewe hapa tunachotakiwa ni kufanya kazi. Kwamba tulikosana huko awali, hiyo yote haina msingi yoyote hapa. Tunachotakiwa ni kufanya kazi ili kuweza kuendeleza hii kampuni, ili nyinyi muweze kupokea mishahara yenu. Sasa unapokuwa unaniletea mimi attitude, nashindwa kukuelewa. Unamaanisha nini? Unataka kuchanganya kazi na mahusiano binafsi? Hebu tenganisha hivyo vitu.
Kosa langu ni nini Megan? Mbona sielewi? Kama ni kazi nimefanya vibaya, unaweza kunirekebisha na kuniambia ni wapi nilipofanya vibaya. Lakini ukisema kwamba mimi nakuletea attitude, nashindwa kuelewa ni wapi ambapo nimekuletea hiyo attitude. Kama unaniongelesha tu vile ambavyo unavyoona wewe ni sahihi, sasa mimi nitaelewaje? Unanipigia kelele wakati mwingine, sikuelewi una mpango gani? Kama unitaki katika hii kampuni niambie niweze kuondoka.
Linda, unajua ni nini ambacho ninachokizungumzia? Wewe sio mtoto mdogo. Najua kwamba nilifanya makosa na nimekuomba msamaha, lakini unaona kama vile ni kama sijui natakiwa ninyenyekee ama natakiwa nifanye nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Megan ambaye alikuwa ni wa hicho kipindi kilichopita ni tofauti na Megan wa sasa. Niko hapa kwa ajili ya kazi. Kama tunashindwa kutengeneza ule undugu ambao tulikuwa nao awali, tutengeneze mahusiano mazuri katika kazi, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kwa namna hii.
Sawa Megan, najua umeshika mpini na mimi nimeshika makali. Niambie ni wapi ambapo mimi nimekosea, labda niweze kujirekebisha, na kama kuna vitu ambavyo nimeweza kuvifanya ambavyo hujaridhika navyo bosi wangu, nisamehe. Nitajirekebisha na kuweza kufanya yale ambayo yanayotakiwa katika hii kampuni. Nitaachana na yale ya nyuma, kwa sababu wewe sio mmoja wa familia yangu, ila ni bosi wangu.
Jitizame ulivyokuwa mjinga. Bado najaribu kukuelewesha, lakini hata huwezi kuelewa. Hakuna shida, nenda kapitie ile ripoti ambayo nimekutumia. Nimepigia mstari makosa yote ambayo umeyafanya. Nenda kayarekebisha yale makosa, na kabla hujasoma hiyo ripoti, naomba nitumiwe niweze kuipitia, then nitakwambia ni nini cha kufanya.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Wewe una matatizo gani? Nini ambacho kimekuamsha sasa hivi? Na ulivyokaa hapo kama mwanga, nikajua umeshaenda kwa huyo bwana wako huyo asiyejielewa, lakini kumbe umekaa katika jiko langu na tafuna chakula huku na kule. Chakula ambacho ulikikataa ukasema huwezi kula. Wewe ndizi na marage sio chakula chako, unataka nyama. Au marage yamebadilika na kuwa nyama eh? Eti yaani mama, ubao niliokuwa nao nimepata shida, na ndio maana nimeamua kabisa kuja huku niweze kuja kula. Hichi chakula kimekuwa ni kitamu. Usiku kidogo nilimwona Israeli mtoa roho. Jamani, njaa inaweza ikakuuma ikataka kabisa kukupuputisha mpaka hata nywele. Njaa inauma vibaya jamani, inauma mpaka mtu unachanganyikiwa. Unajua, wakati mwingine watu wakiwa wananiambia kwamba yule msichana wako hana akili timamu, huwa nakataa, napigana na watu na kutukanana na watu, lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, naona kabisa wewe akili yako haiko vizuri. Wewe ni msichana mkubwa, mtu mzima, Lakini vitu unavyovifanya ni kama vya mtoto mdogo, ni kama vya mtu asiyejitambua, asiyekuwa na akili timamu, asiyejua hata ni kitu gani ambacho anakitaka katika maisha yake. Sasa mama, wao wakati wanakuambia hivyo na wewe huwa unakataa. Unakataa nini? Kwa nini unatumia nguvu kubwa kuweza kupingana na watu, kupingana na adui mwovu shetani? He, mama, mimi hata binadamu aseme kitu gani, unafikiri hata namjali? Yaani nikae hapa napoteza muda wangu namjali binadamu asiyenipata chakula, hata hizi ndizi na maharage. Kwani ni binadamu amepika? Heje, amepika mnyama takataka mkubwa wewe. Toka hapo, rudisha sahani kule, nenda kalale. Pati anamlea vibaya sana huyu Moana. Moana anaweza kujichukulia mapumziko muda na wakati wote anaoutaka. Hivi unaweza kuamini kwamba Moana ameenda kijijini kwao? Alafu ile kazi tumeachiwa mimi na wewe tuweze kuifanya. He? Nakwambia tena hapa tutafanya kazi, tutafanyia mtu kazi na anapokea tena mshahara. Na nadhani Pati alimuongezea mshahara ukawa mkubwa zaidi kuliko sisi. Ndiyo baada ya ile presentation ambayo wewe ulienda kuongea manyongoloto.
Nelita, yaani ni kwa sababu gani mpaka nikiwa nimefanya kitu huwa unakirudia kila wakati? Unajua na mimi sipendi eh? Kwa sababu unaniletea malalamiko huku unanitusi. Ulitaka mimi nifanye nini? Kama nilisahau, kama sina nguvu za kuongea mbele za watu, nikiwaona watu wengi kama akili yangu inakuwa imechanganyikiwa, ningefanya nini? Hata hivyo nilijitahidi sana. Ile maiki nadhani angepewa mtu mwingine asingeweza kufanya. Mwana ni kwa sababu ni Baamedi.
Sijui kama ubongo wako uwaga unaona vitu ambavyo mimi naona. Yaani tokea siku zile tumeonekana kama ni watu wajinga. Tunaweza tukapewa hata kazi ambazo hazina manufaa kwetu, lakini tunafanya nini? Hatuwezi kuzikataa kwa sababu tunahitaji huo mshahara na tunahitaji matunda yote yanayotoka kutoka kwake. Sasa tutafanyaje? Lakini sababu kubwa ni wewe. Mimi niliweka imani yangu kwako. Ungeniambia kwamba huwezi kuongea mbele za watu nikajua ni nini cha kufanya, hata ukanywa pombe kidogo.
Maji yalishamwagika tayari, hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kufanya, hata kama tungekuwa tumejibu vizuri katika ile presentation, lakini bado sisi bosi hatuchukulii kama ni watu wake wa karibu. Bosi ana watu wake, na hiyo inajulikana kabisa. Tunachotakiwa sisi ni kufanya kazi na kutoka kurudi majumbani kwetu. Kwa sababu tumejitahidi sana kuweza kumng'oa huyo Moana. Nini kimetokea? Zaidi sana kila wakati huwa anatupiga tu makofi katika sura zetu, huku tukiwa hatuna chochote cha kuweza kumfanya.
Yaani mimi sipendezwi kabisa na hii tabia, hata kidogo. Sipendezwi nayo kwa sababu ni tabia ambayo haiwezi hata kuvumilika. Unaona kabisa mtu mwingine anapendelewa na hata kufanyaji wake wa kazi hauridhishi, mang'amng'amu.
Utafanya nini sasa? Bosi mwenyewe ndo ameshaamua iwe hivyo.
Hatimaye yule mama anaondoka nyumbani. Naona kibati umeshabeba na kibegi tayari, muda wa kuondoka. Jamani, nilijua utakaa huku miaka na miaka, lakini kumbe ni muda wa kuondoka umefika, umewadia. Ufike salama wewe, wasalimu huko nyumbani, wajukuu, watoto, vitukuu, vilembwe, vilembwekize. Ulikaa sana huku mjini, nadhani hata wao wenyewe watakuwa wamesha kusahau kidogo kwa mbali.
Yaani usifikiri mimi naondoka hapa utoka unioni tena. Unasikia wewe mzee? Kwa sababu unafikiri kwamba vyakula vyote vitakuwa ni vya kwako. Makana atarudi. Hapa ni nyumbani kwa watoto wangu, siwezi kuondoka na kwenda kukaa huko Morogoro vijijini eti kwa muda mrefu. Alafu wewe mzee, tafuta vitu vingine vya kufanya. Wewe hata wawezi kusema kwamba ni mlinzi wamemweka hapa, kwa sababu afya ulivyokuwa nayo ya kuzorota, eti ni mlinzi wamemweka. We ni mlinzi gani?
Basi unataka nini? Ama nivue haya magwanda yangu nikupatie wewe ndo uwe ndo mlinzi? Manake inaelekea hii kazi yangu naipenda sana. Mwana mama, rudi huko, mashamba yapo yanapuputika, uende ukalime, utunze wajukuu. Wewe sio mtu wa kuanza kukaa na kuanza kugombezwa kama mtoto, kwa sababu mimi nimekuwa nikikuona ukiwa unagombezwa kama mtoto. Achana na hayo mambo. Vijukuu wajukuu wanakuheshimu, wako kijijini huko. Huku mjini watu wamechanganyikiwa na maisha.
Ninachojaribu kusema ni kwamba nikija nisikukute hapa. Wacha akae kijana ambaye hata ana nguvu, anaweza kufurukuta hata pindi wazuu au majambazi watakapokuja.
Sasa wewe si kofi moja tu, ngaba moja tu, umeanguka chini na kufa, unagaragara. Alafu umekaa eti Frenki amemweka mtu hapa hivi, anapotezaga na muda wake, ama amekuonea huruma tu, kwa sababu anajua kabisa hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kwenda wewe. Kwa jinsi ulivyojichokea, utaenda wapi?
Wema mdogo, umesahau ndizi wewe. Hutaki kandizi katakako kupa nguvu pindi utakaporudi huko kijijini kwako. Eti ama wewe sio nyani? Kama makana hasira aka kamekosa msosi. Nafikiri kuamka na kula mayai kamezoea, hata mayai yenyewe akajawahi kuyaona, yanaona tu kuku akitaga na kwenda kuuzwa.
Hebu peleka upuuzi wako huko, usinipotezee muda mimi. Wewe si ndo nyani? Tena nyani mzee. Hebu kula, usinipotezee muda mimi nawahi basi huko.